Mwanangu, utaishi maisha hivyo mpaka lini? Ni kweli Liam amekukosea, amefanya kitendo ambacho hata mimi sijapendezwa nacho, lakini alikuwa ni mwema kwako, na Liam alijitahidi uweze kuishi vizuri. Mwanangu, samehe mara 7 70. Kuzaa nje hiyo haimaanishi kwamba ndo umwachie mtu ambaye ulikuwa unampenda akaenda. Mnaweza mkaanza maisha mapya kuanzia hapo.
Baba, Liam amenifanyia vitu vya ovyo. Amenikera. Anawezaje kufanya kitu kama hicho? Anajua kabisa kwamba mimi natafuta mtoto ili niweze kumpa furaha. Labda ameniona kama mimi sitozaa tena, ndio maana alienda kuzaa na huyo mwanamke. Baba, mimi nitamkubalije mtu ambaye amezaa ni baba wa mtoto mwingine? Ina maana akiwa anaenda kumuona mtoto ndipo atakapomuona huyo mwanamke na ndipo atakapoendeleza mahusiano yao. Alafu mimi niendelee kuumia baba? No, mwache aende.
Hapana, simaanishi hivyo. Liam ni mtu mzima, anajua ni namna gani ya kuweza kufanya. Wewe ni mke wake wa ndoa halali kabisa, na huyo anavyosema ni kwamba ilitokea tu. Eh? Mwanangu, mpe muda na mpe mweleze mwelekeo wako aweze kukuelewa ni wapi ambapo mnapoelekea. Eh? Mimi sitaki muharibu uhusiano wenu. Mmekuwa mkipendezana na mmekuwa kwa pamoja mnawaza mambo ambayo ni mazuri.
Hapana baba, kwa sasa ninachokihitaji ni mimi kuweza kujipanga upya. Ni kweli nilimpenda Liam, naye sijui kama alinipenda au hakunipenda. Naanza kupata yani mshtuko kwa sasa. Lakini baba, mimi naona kwa sasa mwache tu Liam aendelee na maisha yake. Hakuna haja ya kumshika. Tunamshikilia nini hapa? Aende. Chochote ambacho mimi na yeye tumekifanya tutakigawanya, kuliko niendelee kuishi na mtu ambaye nisiyemwamini. Mwanangu, unaona Mungu alivyokuwa mkubwa. Graduation yako imefika. Natamani kama baba yako angekuwepo hapa na angesema, mwanangu, umenifanya nikawa wa thamani, lakini mama yako nipo. Mungu alitutendea miujiza na kumtafuta mtu ambaye aliweza kuwasaidia wewe pamoja na ndugu yako kutokana na yale yote ambayo tulikuwa tunapitia. Mwanangu, hata siku moja usiache kumtegemea yeye. Ni kweli mama, nikikumbuka namna ambavyo tulikata tamaa, tulikuwa tuoni mbele yetu baada ya kifo cha baba, ndugu alivyokuwa anatuandama na kutaka kututoa katika nyumba yetu, lakini Mungu alionyesha njia na sehemu ya mtu ambaye anaweza kutusaidia. Mama, niangalie sasa hivi, kile chuo ambacho nilikuwa nalia sitoweza kukimaliza, nimekimaliza na naenda kufurahia maisha hayo ambayo niliyaishi chuoni. Unajua ni kwa nini mimi huwa nashukuru kila wakati? Ni kwa sababu Mungu amewakuza nyinyi. Naweza nikasema hata mimi pia nimechangia, lakini bila kumshirikisha yeye katika maisha yenu, maana yake ni kwamba mwanangu, tusingekuwa hapa leo. Kiukweli huyo baba aliyewasomesha, nataka Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki kila wakati. Na pia huyu mchumba wako ambaye anaendelea kukusaidia kila wakati, pia namwombea Mungu aendelee kumjazia kila wakati, asikose chochote. Mama, kwa kweli nimepata watu wanaonipenda, mfadhili wangu na huyu mchumba wangu ni watu wanaonijali sana, na hata familia yake, familia ya mchumba wangu. Haya yote ni kama yani yanasahihisha yale mapito ambayo tulipitia hapo nyuma ya manyanyaso, ufedhuli ambao tulikuwa tunafanyiwa na kila kitu. Na ndio maana kila wakati huwa namwambia mdogo wangu Angel, tuyasamee tu, kwa sababu ilikuwa ni lazima tupite ili tuweze kupata watu watakaotutoa katika hiyo shida.
Hivi we ni baba yangu kweli? Unawezaje kunifungia mlango muda wote huo? Hata kama baba, hata kama nilitoka, lakini bado huwezi kunifungia mlango muda wote huo. Nilisema sikawii huko ninakokwenda. Baba, unaiona hali yangu kweli? Unanikalisha nje hapa muda wote huo baba yangu eh? Unajua kabisa mahali ambapo tunawekaga funguo, lakini wala hata kujigusa kuweka hapo funguo, ukaondoka na funguo. Hii yote si ilikuwa kunikomesha tu baba. Kwa kweli mimi sijapenda hichi kilichotokea.
Yaani unapata nguvu na ujasiri wa kuweza kumgombeza baba yako. Hujapenda kilichotokea. Hapa ni nyumbani kwako. Ulileta kitu chochote hapa nyumbani? Sikiliza nikuambie wewe, hapa tu umeshaniletea matatizo. Mimi nimeamua kukuweka hapo sio kwa sababu eti wewe ni mtoto wangu na kupenda sana, ni kwa sababu sina mahali pengine popote pa kukupeleka. Nikwambie tu, na huwezi kunipangia kitu chochote katika nyumba yangu. Unatakiwa uelewe hilo na uwe na adabu ya kutosha.
Kwa nini baba huwi na huruma? Baba, wakati nilipokuwa nakuletea zile pesa, mbona ulikuwa unajidai unanipenda sana? Kwa nini? Upendo wako umeenda wapi baba? Ni kisa nimekuwa sileti tena pesa wala chakula chochote nyumbani. Tambua hizi ni nyakati tu, na nyakati zinatofautiana. Baba, kwa kweli kitu ambacho unachonifanyia mimi sikipendi hata kidogo. Naomba ubadilishe tabia juu yangu. Nimechoka kukaa na wewe katika hali kama hii. Wewe ni baba yangu.
Kati unajidai unalia, unalia nini? Yaani unalia lia machozi yajae pipa la maji. Unajua ni kwa sababu gani? Mimi sikukutuma uende ukabebe ujauzito na mtu ambaye hasieleweka. Eh? Ni kweli ulikuwa unanipa chakula, lakini wewe si mtoto wangu, wewe ni mtoto wa jirani. Eh? Hivi Lucy, unapokuwa umeagizwa sehemu kwa lengo la kwenda kuleta utajiri, unaenda kuleta umasikini zaidi. Yaani sisi tuendelee kuteseka kwa sababu ya maisha uliochagua. Sinilete ujinga hapa. Baba, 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 baba ndo anavumilia ujinga.
Baba Lara, mimi nadhani tumeshamwadhibu huyu mtoto vya kutosha. Sasa inabidi tuweze kumtafutia chuo aweze kusoma, na kama anavyosema, tukimwacha hapa tutamharibu psychologically. Tunaweza tukampeleka nje na akasoma vizuri kabisa. Hata wewe ungekuwa umefeli mahali ukarejeshwa pale pale ambapo ulipofeli, akili yako haitakuwa sawa iwapo utawaona wenzako wameendelea ama wametoka ama wale wadogo zako ambao walikuwa wanategemea kwamba ungemaliza alafu umerudi kwao, haitopendeza.
Hapo mke wangu umeongea mambo ya busara kabisa. Ni kweli, hata mimi nililiona hiyo itakuwa ni changamoto kwake, na hii ni kwa sababu ya yale maisha ambayo alikuwa anayaishi huko chuoni. Kwa hiyo mimi nadhani mwakani, wakati muhula mpya unapoanza, akatafute chuo chochote ama aangalie vyuo vyovyote kwenye mtandao na kisha aweze kuapply tena na kwenda kuendelea na masomo. Huyu ni binti yetu, tunachotaka ni yeye aweze kupata maisha mazuri. Achana na zile adhabu zote ambazo tunazompatia.
Lakini pia nadhani ingekuwa ni vyema zaidi nikampeleka sehemu ambapo kidogo tuna watu ambao tunawajua, kwa sababu kumpeleka huko na kwenda kumwacha huko anaweza kafanya vitu vingine vya kijinga zaidi. Kumbuka kule watoto wako na uhuru mwingi zaidi, na huyu Lara anaonekana bado hajaweza kujisimamia, kwa sababu angeweza kujisimamia asingeenda kufanya huo upuuzi aliofanya chuo. By now angekuwa na yeye ana graduate kama wenzake, lakini she didn't do that. Ameenda akafanya mambo ya hovyo.
Na kuelewa mke wangu, lakini hebu tutoe hiyo negative side tuiweke pembeni, tuwaze vitu ambavyo ni positive kwa mtoto wetu. Tuachane na yale yote ambayo yamekwisha tokea, ni yalitokea. Ni kwamba sasa hivi tumpe tena imani yetu na aweze akafanya hicho anachokifanya, hata kama kutakuwa kuna mtu wa kumwangalia kwa jicho la mbali, lakini tumwamini tena, kwa sababu tukionyesha kuto kumwamini ndipo atavuruga maisha yake zaidi.